Niko poa, niko gudi, niko vizuri zaidi.
Uko sawa sawa?
Nimefika Benjamin Mkapa majira ya saa 4 na dakika 14 za Kitanzania, Afrika Mashariki. Nipo hapa kwa ajili ya kuangalia watani zangu, je, wanaingizwa kweli bure ama wanatoa pesa zao? Nimepata majibu kwamba kweli wanaingizwa bure. Wanaingizwa bure, na kama unavyoona foleni ni kubwa saizi, wanaendelea kunyongea kuingia Benjamin Mkapa kwenda sasa kuona nini kitatokea tukiwa hapa. Kile kilichotokea Malawi kitajirudia tena ama kitaenda tofauti? Kwa hiyo tunasubiri na kuona nini kitatokea siku ya leo hapa Benjamin Mkapa. Lakini jambo kubwa lilonileta mapema hapa, nimepigiwa simu zaidi ya watu 20 ambao wamenipigia asubuhi ya leo kusema kwamba mbona hatuoni Simba kwenye mtandao jinsi ya kukata tiketi. Tukiingia tunaona mechi ya Young African dhidi ya Silver, lakini tunaona mechi ya Pamba sina nani. Kuna mechi kama tatu pale zinaonekana, lakini ya Simba haionekani na wala ya Singida. Ya Singida pia haionekani ambayo inachezwa saa 1 kule Chamazi. Nikasema ngoja na mimi kwanza niingie kwenye mtandao nijiridhishe, afu nitaweza kulitolea ufafanuzi. Nikaingia kwenye mtandao nikaona kweli mechi ya Simba haionyeshi mkeka wake na wala ya Singida sione mkeka wake, na wenyewe nao pia wanacheza leo saa 1 kwa sababu mechi ya Simba ni kesho. Lakini pale chini namba 5 wanaonesha zaidi pale kwenye namba 5. Sasa wengi hawajui zaidi ni nini. Wanajua tu kwamba mkeka unawekwaga pale moja kwa moja. Wao wanaingia tu wanaona pale kwamba mechi ya Simba haipo kwenye mtandao. Kumbe mechi ipo, lakini pale kwenye zaidi ukiingia ndipo utaikuta mechi ya Simba, lakini utaikuta mechi ya Singida ambayo wanacheza na ndugu zetu kutoka Burundi pale Chamazi. Kwa hiyo binafsi tunaomba ndugu zetu wa N-Card walifanyie kazi jambo hili, kwa sababu mechi ya Yanga inaonekana ipo alafu mechi haina kiingilio. Kwa hiyo mechi ya Simba haipo na kati ndio yenye kiingilio ambayo ndio itawaingizia wao mapato N-Card. Kwa hiyo tunaomba kwenye hilo watusaidie kidogo ili watoe huduma kwa wakati, ndugu zetu wakate tiketi mapema, waepuke msongamano siku ya kesho, wakati mtandao unawezekana ukajamu, kwa sababu wanaamini kesho watu watakuwa wengi sana. Kesho siku ya sherehe ujue.
Mnandi, mechi siku hii ya leo itakuwa ni mchezo wa namna gani? Mchezo wa kimaamuzi, Young Africans anataka kwenda kusonga mbele.
Leo utakuwa mchezo wa kiushindani, mchezo tafu, mchezo dume, na ndio maana kiingilio kimewekwa bure ili watu waje kwa wingi, washuhudie kwamba tunavuka ama tunafuzu. Maana kuna kuvuka alafu kuna kufuzu. Sababu leo unaweza ukashinda alafu usiende mjini. Yaani unakula vizuri, unaoga vizuri, unavaa nguo nzuri, lakini mjini uendi. Ndio inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo inawezekana kwamba ukashinda lakini usiqualify kwenda hatua inayofuata. Kikubwa leo unahitaji uqualify kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo kikubwa wananchi wanatakiwa wapambane, wafanye kazi kwa jihadi, wafanye kazi kwa jasho na damu kuhakikisha wanaiheshimisha Tanzania, wanaiheshimisha nchi kiujumla. Sio mashabiki tena mmepewa fursa ya kuja bure afu naingia uwanjani mmesimama kama mmemwagiwa maji. Mshangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 kuhakikisha kwamba hii ni Oktoba, kwamba kweli tunatiki. Sio Oktoba kwenye siasa watu wanatiki, alafu kwenye mpira sisi tufeli. Kwa hiyo kikubwa naomba tupambane kama Azam jana alitiki, lakini na wengine leo wanaocheza wote watiki, na sisi kesho tunakuja kufunga jarida wote tutiki. So muingie bure alafu mkakaale pale mnaomba mapilau, mkashangilie mwanzo mwisho, muhakikishe kina Pacome, kina Max wanapata matokeo, wanaiheshimisha Tanzania. Hicho ndio kitu tutakuwa kikifanya mashabiki wa nyuma mwiko leo.
Ndio. Unaona Young Africans katika hatua ya makundi?
Hatua ya makundi inawezekana. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini inategemea je, performance yao itakuwa ni ile waliocheza kule Malawi ama inakuwa tofauti na ile waliocheza Malawi. Wakicheza tofauti na ile, maana inawezekana wakavuka. Lakini wakiingia kwenye mfumo, kwa sababu Yanga wana allergy ya kuwa na mashabiki uwanjani. Takriban mechi 4 za kimashindano ambayo wameingiza mashabiki bure, Young African hawakupata matokeo. Mechi 2 wakafungwa zote Benjamin Mkapa, moja wakatoa sare pale CCM Kirumba dhidi ya Miliki ya Sudani, lakini moja pia akatoa sare dhidi ya Mamelodi Sundowns mechi ya robo finali misimu kadhaa iliyopita hapa, nadhani tunakumbuka. Kwa hiyo Young African wana allergy ya kujaza mashabiki uwanjani bure alafu wakakosa matokeo. Sasa tujajua leo wataenda kufanya comeback ama leo watarudi kwenye mifumo yao kwamba mechi bure alafu wanaenda kupata maafa zaidi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waende wakapindue meza, lakini sio ya vioo.
Lakini umeona Silver Sticker namna ambavyo aliweza kuingia, walikuwa wanajiamini kweli kweli. Bao moja walilopata nyumbani kwao ndio unaweza kusema limewapa jeuri hiyo.
Bao moja linawapa jeuri kwa sababu tayari washatumbukiza mguu mmoja mbele, lakini mimi mechi bado naipa 50-50. Mechi bado haijaisha. Dakika za kwanza zimeisha 90 za kule, lakini kuna 90 za hapa Benjamin Mkapa kutimiza dakika 180. Ninachokiamini kwamba yoyote atapambana, atakayechanga karata zake vizuri anaweza kupata matokeo, kwa sababu Young African wananinyima kuwapa support kubwa, kuwapa matumaini makubwa. Msimu uliopita mechi ya robo finali ya makundi ya mwisho kwenda robo finali dhidi ya MC Alger hapa hapa Benjamin Mkapa, walikuwa wanahitaji goli moja tu kuqualify kwenda robo finali, wakalikosa. Waarabu wakavuka wakiwa hapa hapa nyumbani. Sasa ile inanipa mashaka. Ukiona Silver wanavyocheza, wanacheza kwa nidhamu kubwa, hawashambulii kwa spidi, lakini wana nidhamu kubwa kuanzia nafasi yao ya defense, lakini kwenye kiungo wana nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo Young African wanatakiwa kufanya kazi kubwa kwenda kupindua meza kwenye ile ngome yao, kuivunja pale katikati na kwenda kuvunja safu yao ya ulinzi kuweza kupata matokeo. Lakini wakiacha hii game iende wale Silver wakapata goli labda la kutangulia, maana mechi itakuwa ngumu zaidi kwao. Mimi kikubwa ninachowaomba tu kwamba hiyo Oktoba tunatiki, wahakikishe na wao kama timu ya wananchi wahakikishe wanatiki, lakini wasipotiki maana watakuwa wamezalilisha taifa.
Prince Mpumelelo Dube kwa Hasira kabisa, amenyoa na kipara.
Kunyoa kipara sisi kwetu tunaamini kwamba ananyoa kipara ni yule mtu ambaye tayari anataka kwenda kufanyiwa tohara. Kwa sisi tunaita jando kwetu. Lazima unyoe kipara ndio uende kule ukafanyiwe tohara. Kwa hiyo binafsi naamini kipara chake hakina ishara kwenda kupata matokeo uwanjani. Kipara chake ni kwenda kutoa tu ili kuona kama ametoa gundu, kwa sababu mwaka jana alipelekwa kwa Mwamposa kwenda kuombewa. Mwaka huu taarifa nilizozipata mapema kabisa walivyorudi hapa, kuna kundi limeenda kwa Animusa pale Kimara Temboni, lakini kuna kundi pia limeenda kwa Mwamposa ili kuhakikisha wakaombewe waweze kufanya vizuri uwanjani. Ninachokiamini mimi, maombi peke yake ya hao wachungaji hayatoleta tija. Ninachokiamini mimi, mazoezi yao, kupambana, kukubali maneno ambayo anaambiwa na mwalimu ndio atakawapa matokeo. Na leo kwa bahati mbaya zaidi, kocha ambaye anaenda kusimama kwenye huo mchezo ni kocha ambaye ametoka kwenye taifa hilo hilo la Malawi, na hawa ni ndugu zake. Inawezekana akatumia advantage hiyo hiyo akaweka mgongo ndugu zake wakavuka kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo viongozi waliangalia hilo kwa umakini. Huyu Mabedi nina mashaka naye.
Una mashaka na mwalimu wa Yanga?
Na mashaka na Mabedi. Sawa, nilikuwa na mashaka na Foili, lakini nina mashaka makubwa na Mabedi. Huyu Mabedi manake kwa Kiswahili ni vitanda. Waangalie kabisa hivi vitanda baada ya kutuvusha, tukaanza sasa tukalala uwanjani, watu wakawa wanavuka kupitia vitanda vyetu. Kwa hiyo tujiangalie kwa makini, huyu mtu sio mtu wa kawaida. Huyu mtu ni Malawi na hao waliokuja hapa ni wa Malawi. Kwa hiyo leo ni dabi ya Malawi inachezwa Benjamin Mkapa. Tusije kwa wingi uwanjani tukajua tu tunavuka, kumbe kocha tulomweka kwenye benchi pia vinasaba vyake kutoka Malawi. Tuliangalia kwa makini, Engineer Hersi iliangalia kwa makini. Huyu Malawi akishindwa kuivusha timu yako kwenda hatua inayofuata, wewe mapema saizi utembee na pasipoti yako ya ndege kuhakikisha unakimbia kwa muda, kwa sababu nyuma mwiko hawatakuelewa. Umemfukuza Foili Malawi kwamba yeye ndo sababu. Leo huyu umempa Mabedi nafasi na umemwajiri wewe, akifungwa na yeye kosa litakwenda kwa nani? Manake vidole vyote vitakugeukia wewe, kwa sababu ukimnyoshia mtu kidole kimoja, vinne vyote vinakurudia mwenyewe. Kwa hiyo jiandae, Engineer Hersi kisaikolojia. Mashabiki umewapa fursa, wamekuja bure na wameomba. Leo ikiwezekana wale biliani hapa. Kiko bahati mbaya nimefika hapa nimekuta chakula kinachopikwa ni cha mamalishe tu kwa kawaida ambaye wanakuwepo kwenye mechi zote. Sasa sijajua kinapikwa kwenye hoteli, kinaletwa kwenye magari, sijajua kwa sababu walishaomba na chakula bure. Yaani unaomba lift akiwa atakapiga na honi.
Kwa hiyo Mnandi leo nataka pilau la Yanga leo.
Binafsi ukishaweka bure kwenye msiba siku zote wanakuja wengine hata kwenye kuzika hawaendi kuzika. Wanakuja hapa asubuhi watakunywa uji na mandazi au chai na mandazi, lakini mchana watakula chakula. Lakini muda ule kwenda malaloni kwenda kumhifadhi mwili wa marehemu inawezekana asiende, na hata hela ubani hajatoa, atakula chakula chako na atabaki pale. Kikubwa anaonekana na yeye amefika msibani, ameshiriki kuzika. Kwa hiyo naamini wana Simba wapo ambao watakuja kuwa support, lakini mimi binafsi sikuja kwa ajili ya kuingia uwanjani. Mimi sijazoea kuingizwa bure. Mimi binafsi nishazoea kuingia uwanjani kwa hela. Kwa hiyo nikitoka hapa narudi mtaani kwangu kuingia bandani, natoa pesa bandani. Yaani mvitaani kuibandamiza hela, alafu hapa kwa Mkapa bure. Wewe utaenda wapi? Utaenda kwenye hela, utaenda kwenye bure?
Wewe umeenda wapi?
Mimi naenda kwenye hela. Yaani nimekuja hapa kuangalia kwamba wanaingia vizuri humu, wanaingizwa kweli bure. Baada hapo mimi nitarudi bandani, nitaenda kutoa hela yangu kwenda kuangalia burudani kule bandani. Je, uchizi vunga atauleta tena Benjamin Mkapa ama atakuwa kauacha Malawi? Nataka nione kwa sababu Terminal 3 pale walivyotua tu wamekataa basi wakapanda kwenye uso wa kima. Lakini walivyopanda kwenye uso wa kima kabla ya kuanza safari wakapasua nazi 8 hapa. Papa! Ili kuonyesha kwamba wamefungua Tanzania. Sasa sijajua zile nazi zinamaanisha nini. Zinamaanisha ndo kisiwa cha Malawi cha kwenye uvuvi au zile nazi zinamaanisha nini? Tutajua baada ya muda ukifika.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, tukutane baada ya game.